Unaangalia Juu Media.
Naam, bana, shukrani sana kwa mara nyingine tena. Karibu tena katika kipindi chetu cha michezo ambacho tunakuletea kila siku ndani ya YouTube channel yetu ya Juu Media. Mimi
Nasreddine Mohamed Nabi nadhani atakwenda kutizama kwa jicho pevu kabisa, naye akihitaji kuandika historia katika rekodi zake tangu amekuwa mwalimu, nadhani analihitaji sana kombe hili.
Lakini Ahmad Mziwanda, kumekuwa na ubishano mbalimbali wa mashabiki ambao bado hawajafahamu, wanataka uwaweke wazi. Tayari tuliona USM Alger alipata magoli mawili, lakini baadhi ya mashabiki wanauliza, je, magoli ya ugenini ni mangapi ambayo yanahesabiwa kupitia
Ambazo wamekuwa wakizifanya hasa katika michezo mikubwa ambayo Young Africans wamekuwa wakiicheza. Ukiangalia bao ambalo limepatikana siku ile ni ubunifu tuna umahiri wa wachezaji ambao walikuwa wametokea benchi, hasa Bernard Morrison pamoja na Mudathir Yahya Abbas ambaye aliassist kwa kichwa na mnyama kabisa Fiston Kalala Mayele akakwamisha mpira ule kimiani kwa goli maridadi kabisa. Zube Presenter, nadhani ningemzungumzia pia Fiston Kalala Mayele kwa msimu huu amekuwa moto sana na anamtizamia hata kama Young Africans wasipochukua kombe hili la shirikisho, nadhani atakuwa nominated katika tuzo mbalimbali. Kama sio mchezaji bora wa kombe la shirikisho, basi lazima atakuwa nominated katika tuzo ya mfungaji bora ambaye kwa sasa anaongoza akiwa na magoli 7.
Unadhani Ahmad Mziwanda ni kitu gani ambacho kimemfanya Fiston Mayele katika msimu huu akuwa bora zaidi?
Zube Presenter, nadhani ni kukopi namna ya kushirikiana na wenzake hasa katika eneo lile la forward line la Young Africans. Fiston Kalala Mayele huu ni msimu wake takriban wa pili akiwa na Young Africans. Nadhani amepata kuzoeana na amekopi na ameingia katika mfumo wa mwalimu. Nadhani ni matunda ya hiki ambacho kinaonekana hivi sasa. Ukiangalia hata katika hatua za awali kabisa za klabu bingwa barani Afrika, Fiston Kalala Mayele ana hat-trick mbili kama utakumbuka, ambazo zote alizifunga katika uwanja wa Estadio de Benjamin William Mkapa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo Zube Presenter, ambacho nataka tu nikwambie tu, namtizamia mbali zaidi kabisa Fiston Kalala Mayele, hasa akihusishwa msimu ujao kuondoka kwenda katika ligi kubwa mbalimbali barani Ulaya.
Unaambiaje mashabiki wa soka ambao wanatusikiliza kupitia ndani ya YouTube yetu channel hii ya Juu Media?
Zube Presenter, cha kueleza ni uzalendo kwanza tu wasapoti ndugu zetu Young Africans ambao wako kule ugenini nchini Algeria. Japo tumekuwa hatuna takwimu nzuri tunapocheza katika ardhi ya Algeria, sio kwa vilabu vyetu wala sio kwa timu yetu ya taifa. Ukizingatia mchezo wa mwisho kabisa ambao Yanga walikutana na USM Alger wakiwa kule nchini Algeria, Yanga walifungwa magoli 4-0 katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nadhani ni wakati huu wa kujiuliza na kujipanga zaidi kuelekea katika mchezo huu mkubwa kabisa ambao unatizama na mataifa mengi na mashabiki wengi na wafuatiliaji wa kabumbu barani Afrika na duniani kote.
Bana, huyo ni Ahmad Mziwanda ambaye ametupa tathmini ya mchezo ambao mkondo wa pili ambao Young Africans tayari wameshasafiri, lakini vile vile ametupa tathmini ya mshambuliaji kinara katika kombe hili la CAF Fiston Kalala Mayele, lakini pia alitueleza situation ni kitu gani ambacho kimesababisha Young African walipoteza mchezo wao mkondo wa kwanza wa final katika uwanja wa Benjamin Stadium Dar es Salaam. Lakini pia ametoa pole kwa mashabiki, wanachama na familia ya shabiki ambaye alifariki katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Mimi naitwa Zube Presenter, nilikuwa na Ahmad Mziwanda. Kwa heri na bye bye.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.